Nzuri. Na mimi kama mmojawapo wa viongozi wa jumuiya yetu najivunia uwepo wa REPOA na kwa upana wake kuwepo na uwezo wa kufanya tafiti za muhimu sana kwa maendeleo ya watu wetu kwa kuwatumia wataalamu wetu wenyewe, kwamba tunaweza tukawa na taasisi kama REPOA, mojawapo ya taasisi kubwa kabisa za aina yake katika jumuiya yetu, na tukiwa nazo nyingi katika nchi zetu sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki, huenda hata mpango mzima wa Afrika Mashariki tukaupeleka kwa haraka zaidi. Baadhi ya mambo ambayo nimepata fursa ya kuyazungumza na viongozi wa REPOA ni pamoja na kusisitiza kwamba tafiti kuhusu changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika jumuiya yetu na changamoto ambazo wananchi wetu wanakabiliana nazo zikifanywa na wataalamu wetu wenyewe, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata majibu sahihi kuliko ambavyo tungetumia wataalamu kutoka nje ya jumuiya na ambao hawajui uhalisia wa nchi zetu.
Na sisi pia ni moja ya taasisi ya utafiti kama unavyofahamu, ambapo tunafanya kazi kwa karibu na serikali ya Tanzania, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa maana ya kufanya tafiti ambazo zinatumika katika kuandaa mipango mbalimbali ya maendeleo, katika kupima matokeo ya mikakati mbalimbali ambayo wadau mbalimbali wa maendeleo wanayofanya ili kusudi kuona ni wapi yarekebike. Lakini pia tumepata bahati ya siku za karibuni kufanya kazi na Bunge la Afrika Mashariki. Bunge la Afrika Mashariki lina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mapendekezo ya kuimarisha mahusiano kati ya nchi wanachama yanaimarika kusudi uchumi wa nchi wanachama pamoja na ustawi wa watu wake unaimarika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na Bunge la Afrika Mashariki hususan katika kusaidia katika kutengeneza mitaala ya taasisi ambayo bunge limeamua kwa makusudi kabisa kuanzisha taasisi kuwa na inakuwa na manufaa katika nchi zote wanachama. Kwa hiyo tuliokuwa tunayazungumza ni hayo kwa siku ya leo, na nataka pia kufahamu sasa REPOA tunavyofanya kazi, tumekuwa na majadiliano na kuangalia jinsi gani tutakavyoimarisha mahusiano yetu na kuongeza mchango wetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Spika amekuja hapa na tumekuwa na mazungumzo hayo, na nadhani atakuwa na machache naye ya kusema juu ya mambo tuliyozungumza na mahusiano ya taasisi, lakini sio taasisi yetu peke yetu. Viko vyuo vikuu, ziko taasisi zingine zinazofanya kazi tafiti, na hizi tafiti lazima zijikite katika kuangalia changamoto na matatizo ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuyatafutia ufumbuzi.